Yes, mwanafamilia ya Somba DTV online kama kawaida, hatuchoki kukuletea habari zile mpya mpya ambazo inawezekana kabisa kwa namna moja au nyingine kwamba bado hazijakufikia. Basi hii ni Somba DTV online kama kawaida, tunajaribu kukudadavua dadavua na kukuletea zile habari moto moto za kitaifa pamoja na kimataifa tofauti tofauti. Kubwa zaidi, ili uweze kuwa mwanafamilia vizuri, basi usiache kushare, comment pia na kubonyeza ile alama ya kengele ya notification ili uweze kupata taarifa na kubonyeza maalama mekundu mekundu hapo ili uweze kuwa mwanafamilia moja kwa moja wa Somba DTV online. Bwana, kubwa zaidi ambalo lilikopo limetufikia katika chumba chetu cha habari kama kawaida, inavyosemekana kwamba Simba Sports Club, timu ya mnyama au timu ambayo inaendelea kufanya vizuri ndani ya nchi na nje ya nchi katika kushiriki mechi tofauti tofauti na ligi tofauti tofauti, ambaye ligi kuu ya Vodacom Tanzania na ligi ya mabingwa Afrika kama kawaida, na mnyama ameshatua kufikia robo fainali tena kwa kishindo kabisa, ambaye tangu ianze kucheza au kushiriki katika ligi hiyo msimu huu imeweza Simba kupoteza mechi moja tu, na hiyo mechi ambayo aliopoteza imekuta tayari, yani mnyama ameshatinga robo fainali. Sasa kubwa niweze kukujuza tu mwana habari au mwanafamilia wa Somba DTV online kwamba inasemekana Simba Sports Club wanaachana na wale wadhamini wa SportPesa ambao kwenye kurasa ya Twitter ya Mo ya mheshimiwa mwenyewe Mo Dewji, tunamaanisha ndio msimamizi au ni mkurugenzi na au ndio ambaye sasa hivi anaisababisha kwa namna moja au nyingine Simba kusonga mbele. Kama unavyoona katika jezi ya Simba utakuta imeandikwa pale neno la SportPesa. Basi hile kuanzia sasa hivi inasemekana kwamba muda wowote mashabiki wa Simba na washabiki wasiokuwa na Simba hawataiona lile neno au wataliona lile neno lililoandikwa SportPesa, kwamba inavyosemekana kwamba Simba Sports Club mnyama mkubwa ameweza kula shavu dodo kabisa, ambalo shavu hilo linaweza likadumu ndani ya miaka 5 na sio lingine kwamba ni Manchester United. Unaijua ile Man, yani Man U ile ambayo unaijua Man U, basi ndio watakuwa ni mmoja kati ya wadau ambao watazamini t-shirt zile za Simba. Utaona pale kwamba kuna logo inaweza ikaja, chochote kinaweza kikawekwa pale. Baada ya lile neno la SportPesa kutoka, basi litaingia pale neno lolote la inahusiana na masuala ya Man U, yani Manchester United. Hii ni bonge la hatua I say, yani tukisema hatua ndo mafanikio ambayo watu wengi tulikuwa tunatarajia tuweze kuyaona kitu kama hicho, kwa sababu inavyosemekana katika redio mbao kwamba pamoja na nembo ile ya SportPesa kuwepo pale katika jezi za Simba tofauti tofauti, inasemekana kwamba mkwanja ilikopo hauingii babu, yani nembo inakaa tu pale from nowhere, lakini kwamba hakuna manufaa yoyote ambayo yanaweza yakaingia katika timu ya Simba au kwa mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo hilo kidogo linaleta sitofahamu. Kwa hiyo moja kwa moja sasa mchongo huo baada ya kukamilika, na unaona na Mo Dewji amejaribu kuposti au ametweet katika akaunti yake ya Twitter tofauti tofauti, kama hapo unavyoona kwamba labda tunatoka wapi, tulipo wapi, tunaenda wapi na malengo yetu ni nini, kama hivyo alivyosema hapo. Kuna haya hapo mengine ameongea kwa Kiingereza hapo. Nafikiri kwamba kama utakuwa unayanyaka basi utakuwa ni mmoja kati ambaye umetisha sana. E bana, mimi niweze kuwapa tu shut up, niweze kuwapa big up, niweze kuwapa big up uongozi wa Simba kwa namna moja au nyingine, kwa sababu lengo kubwa ni kupata burudani. Unajua soka bwana ni burudani kama inavyokuwa burudani nyingine. Timu ikifanya vizuri basi mashabiki wanakuwa wanajisikia vizuri duniani kote, yani kwamba kwa sababu mpira umegawanyika katika vitu vingi. Mpira ni burudani, pia mpira ni kazi kama kazi nyingine.
Lakini hapo hapo kwamba ni vizuri zaidi kwa maendeleo kwa namna moja au nyingine. Leo hii Simba Sports Club ikifanya vizuri, basi namaanisha kwamba hata taifa kwa ujumla inakuwa inazungumziwa kwa pamoja. Kama leo tumeona jezi za Simba zimeandikwa Visit Tanzania, kwa na maana ni moja kati ya kutangaza utalii wetu wa Tanzania na wavovaa zile jezi, na maana kwa sababu ligi ile ya mabingwa Afrika kwamba inaangaliwa na watu wengi, kwa washajua kwamba Tanzania kuna nini, Tanzania kuna Kilimanjaro, Tanzania kuna Serengeti, Tanzania kuna Mikumi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo wewe mdau wetu wa Somba DTV, niweze kukupa taarifa hiyo na taarifa ambayo imetufikia hiyo. Basi usiache kutufuatilia na kushare comment ili uwe wa kwanza kupata taarifa kemkem kutoka hapa Somba DTV. Nikutakie siku njema na wakati mnono. Bye.